Turufosa,
Yes mama. Aya, kwani mama umesharudi?
ni nini mnafanya hapo?
Tunacheza tu mama. Sisi tunacheza tu hapa.
Ebu songa hapa kwanza kidogo, Turufosa.
Yes mama.
Nataka uende pale chini.
Wapi mama?
Unaona hapo ule fundi wa viatu pale karibu na parapara.
Eh.
Nimeona papa yako amekaa hapo.
Aya, kweli mama?
Na si ndio nakwambia ukweli, nimeona papa yako amekaa hapo na wapapa wengine watatu hivi hapo kwa fundi wa viatu.
Na mama hajakuitako?
Aite nani? Hata singe tuputu kufukirira ama ati nimodie modie macho niangalie nyuma. Nichikute.
Na si ungeenda tu mama umsalimieko tu juu ni.
Juu ni nini? Funga hiyo mtomo yako kabla nikuswake ngumi ya meno. Onako huyu mtoto. I cannot force issues. Eh?
Pole mama. Mama, nilikuwa tu na jokes.
Josiki zingine mimi sipendangi. Umefanya hata ninaongea mpaka nasahau kitu nilikuwa ninataka kukutuma. Nimesema enda hapo chini.
Eh.
Chipitishe pitishe hapo mpaka akuone akuite. Na ukipita hapo, pita kama mwenye umepoeka, hata weka mikono kwa kichwa hivi. Unatembea kama kamutu kenye njaa inaua. Upita hapo mpaka akuite.
Eh, mama.
Nini?
Sasa nini akishaniita?
Najua akishakuita, already atakuwa ameona umepoeka.
Eh.
Atakuuliza ni nini mbaya ama kwani njaa inakuuma. Mwambie papa hata hatuchakunywako breakfast hata lunch tumeinama, eh? Najua ataenda na wewe kwa duka. Na akienda na wewe kwa duka Turufosa, cheza kama wewe mama yangu, eh? Mwambie hakuna sukari, hakuna unga, hakuna mafuta. Mwambie nyumba yetu imekauka, imekauka na imesota kama panya ya kanisa. Unasikia yako Turufosa?
Eh, mama, hizo zote.
Na si ndio Turufosa mtoto wangu bane, eh? Tukipata chance kama hiyo, tutumie, tuache ku waste time. When we get a chance like that, we use until we don't regret bane. What is wrong with you?
Na mama, nipite pite hapo mara ngapi ndio anione?
Eh? Ah ah, Turufosa. Wewe pita hapo countless times. Unapita unajifanya kama mwenye unacheza cheza na tuvitu hapo chini. Usipite tu ukimwangalia direct, kwa sababu atajua vile nimepita hivi, nimekutuma tu uende mahali yako. Sasa wewe unajifanya kama mwenye unacheza, unakimbiako kimbiako tu mbio mbio hapo, na asipokuangalia, jifanye mwenye kohozi imekushika ukohoe, atakuita. Mimi najua atakuita, atakuona na akuite.
Na mama, nikipita hata hapo mara 10 na niangalie mama, nitafanya?
Ai, ikifika hapo chipeleke msima msima, chifanye unaenda kumsalimia, kwani ni kesho. Najua the necessary will happen. Ai, we don't fear anything. Ai, po, wacha nipumusikieko hapa kwanza kidogo.
Mama,
Kuja ukae. Si ukuje ukae.
sikai. Mama, sasa hapo ukikaa utaamka saa ngapi ndio turudi shule?
Aya basi, endelea kusimama wewe, pato tamu inakimbia, you are strong, continue standing.
Mama we nawe. Sasa mama, alafu turudi tupate watu wameshakaa.
Kwani ulikuwa unataka wasimame, eh? Hiyo meeting wanaitisha saa 2 meeting, alafu mnafika pale saa 2 yenyewe unapata walimu wenyewe pato hata wachakaa meeting.
Na mama, si ndio ulikuwa umefika tu.
Nyamama nyama yenye. Mimi nimefika pale saa 2. Nimekaa mpaka saa hii saa 4. Hakuna hata mwalimu amekuja amekaa kwa meeting. Sisi wazazi tumekaa tumeng'etia tu kama kondoo zenye zimefungwa kwa msitu zimesahaulika. Walimu wenyewe unaona tu ni mathermos tu na mamikate zinapelekwa staff room. Wanaenda kujipamba. Na sisi huku tumerauka saa 2 hata bila kiamsha kinywa. Tumeketi tumeng'eti.
Mimi hata nimechoka kusimama.
Nimekwambia uko na nguvu, tamu yako pato inakimbia 100%. Si nimekwambia ukalishe chini miguu umekata. Sasa unataka nikupepe na nguvu nikukalishe? Kwanza leo Turufosa naenda kuchamba huyo mwalimu Penta. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuinua mkono wakiitisha mzazi mwenye ako na burning issue. Nitachamba hao walimu kwanza, huyo teacher Penta leo niko na yeye.
Mama wewe utafanya tu ticha nichukie bure.
Akuchukie kwa nini? Nakuuliza akuchukie kwa nini? Hata hii muda tunalipo hapa kwanza tungeangalia penye kuna katuka. Tununue mkate tukayake tu. Tununue mkate tulalue tu hata bila chai. Nasikia chai ingine mbaya mbovu.
Si mama anichukie tu ati kwa nini wewe umesimama na ukamuingilia mama?
Mama, siwache tu utamuita tu kando alafu muongeleshe.
Wewe wakati anakuingilianga na kuanga amekuita peke yako. Si anakuulizanga tu maneno za familia ukiwa na wanafunzi wenzako? Si anakuingilianga ukiwa na wanafunzi wenzako kwa class? Tit for tat is a fair game, my friend. Don't hide a rat. A rat, it will bite you in darkness. So mimi today is today. Today is not tomorrow. I must finish everything today and in the meeting. Ndio kwa maana meeting iliitwa.
Mama, ndo wale akina mama Manu pia ndo wanaenda meeting.
Eh, wako wapi?
Si ndio wale kwa barabara mama, uwaoni?
Eh, Dodo. Gertrude. Yewe Gertrude. Mama Manu. Nyinyi mtungoje tuendanishe.
Mama, chunga usisahau kibeti.
Eh, kipeti yenyewe hata ikomo kitu imepepa tu masanitari.
Madhe wa mine, nimetoka kwa kina Shiko.
Yo,
Mama Shiko amenituma.
Amekutuma nini?
Anasema ati tangu uende ile ruracio ya mama Mwangi hujawahi mrudishia nguo yenye ulimuomba. Sasa yeye anashindwa ati kwani ni nini mbaya?
Aba yese Nyasaye baba. Hizi vitu za kuomba siku moja zitaniletea shida, hata si siku moja. Mimi ni kama kimenilamba.
Kwani ni nini shida mama?
Ehe.
Kimekuramba aje?
Mimi hii tabia ya kupepanga sasa chakula kwa ukeni nitawacha. Unaona tu hiyo siku ya ruracio.
Eh.
Si nilipepa nyama na kumbe ilikuwa na supu.
Eh.
Sasa vile tulifika kwa njia, kumbe vile nimekwatara kipeti kwa makwapa hivi, hiyo supu ilichifinya, hiyo nyama ilichifinya yani. Supu ikaanza kutoka ikanyoronyondo kwa nguo. Sasa mimi siku kwako na chui inanyoronyondo. Kufika tu hapa karibu na nyumba ndio nikapata nguo imelewa supu na uzuri ilikuwa usiku.
Sasa mama, tu supu tu ndio inafanya ukose kurudisha nguo ya mama Shiko. Si ufue tu na Omo hata tu na sabuni na inaisha.
Sio supu tu. Sinakwambia vile nilifika kwa nyumba nilikuwa nimechoka kama punda za Sugoi. Sasa mimi nikatoamo tu nguo na nikaweka juu ya kiti. Kufika asubuhi, mimi napata kumbe panya zilikula nguo ya wenyewe.
Gai mama.
Nini sasa? Wewe wacha kuendelea kuniingishamo uoga.
Sasa utadu nini mama kweli? Gai.
Kudunda tena na nini? Sinakwambia nguo ilikuliwa na nini na mapanya. Ah, Turufosa, wacha kuniongesamo uoga. Ni nini mbaya na wewe?
Yaani nasema utafanya nini sasa mama?
Ah, Turufosa, kanyakia chini. Wewe ukienda huko, enda umwambie mama amesema alikuwa ameanika nguo kwa kamba na mtu akaiba. Mm? Wacha mimi ning'ang'ane na Talibo Crush. Niendelee kusukuma huko, nisukume huko nipate pesa. Nimshonee nguo ingine mupi.
We, mama, hata umenikumbusha. Hata nilisahau kumwambia vile uliniambia ati niende nimwambie achukue link kwa, ndio kwa nini mama ulisema kwa bio yako, nilisahau mama.
Hiyo mshene umepepa kama mtu mwenye amengojea chakula ive kwa jirani nesa kukupalia ukumbuke. Amusha mikwenda waambie mama Shiko achukue linki kwa bio. Aingie huko kwa Talipo Crush haraka haraka atengeneze pesa. Tumbavu. Turufosa.
Yes mama.
Nimechoka. Bring your legs here.
Mama.
Nimeenda market hata sijapata kitu nilikuwa nimeenda kutafuta.
Nini hiyo mama?
Si kamisi. I wanted to buy a petticoat for you.
Eh, ati nini mama?
Petticoat. Petticoat. That they fuara inside a clothes. Kamisi yenye wanafalianga ndani ya nguo.
Sasa mama, mimi mdogo hivi nivae kamisi ndani ya nguo? Eh?
Na si ndio? Si unafalia ndani ya uniform ukiendako shule, alafu hata ndani ya dress ukienda church. Kwani sita big problem?
Ai mama. Mama, siku hizi watu hawavaingi kamisi. Mama, ai mama, hapana.
Kwani mimi vile navaanga kamisi mimi ni mnyama?
Ai, mama, wewe ndio umejiita hivyo. Mama, lakini kamisi ziliisha fashion.
Uko na bahati sana sijapata, lakini nilikuwa nataka nikubaie kamisi. Unatembeanga uniform inavaavaa mtu kwa mwili tupu. Eh? Minyasa pia umetarua zote zimetoboka. Sasa leo nimekununulia aka. Aka ndo utakuwa unakafalia ndani ya uniform. Unaona vile kako na vulesi vulesi. Vulesi ya kamisi ndo imenipendeza.
Nikasema haka lazima ninunue, ufalienge ndani ya uniform.
Ai mama, mama na si ungebuy tu games kit. Mama, shule watakangi kuvalia vitu za kala tofauti ndani ya uniform.
Shule kila kitu, shule kila kitu, shule. Wakati utapatwa na malaria umelazwa kwa hospitali, shule itanikaramia. Eh? Mwenye atajaribu kukufukuza ama tu hii kitu atikue tasta. Kurudi nyumbani unichukue, tutakutana na yeye.
Lakini mama, hata wewe saa ingine ndio unachokozanga tu mwalimu. Mama, si unafuata tu rules za shule. Si ungetafuta hata basi ni kala yenye inaendana na uniform.
I am colorblind. Go and tell your teachers, mwenye atakuuliza mwambie my mother is colorblind.
Mother wa mine. Mama! Mama! Mama!
Hey! Yesu Papa, ni nini wewe unanishitua hivyo karibu hata matumbo itoke ndani ya kifua?
Mama, watu wa nini? Watu wa nini? Watu wa
Watu wa nini? Ongea haraka haraka, wacha kuna nakira hapa.
Mama, watu wa kanisa ya nini? Kanisa ya Jehovah Witness wanakuja hapa.
Eh, Kabolwa, wako wapi?
Wako huko chini mama, wanapanda huku juu. Nimeona watu mama, watu wanatoroka. Wanatoroka wakijifungia kwa nyumba zao.
Wacha niwangoje wafike hapa kwetu. Leo lazima niwapatie msomo. Lazima niwapatieko tu ifanjili moja mbili tatu.
Mama, wewe ni mdomo tu. Watakuwa wanafika hapa. Mama, utanyenyekea tu kama kuku yenye nataka irushiwe mahindi.
Ayaye, si ungoje wafike uone. Eh? Kama watakubali nitoe paipo yangu niwasomee, nitawaambia tu wakanyake kupwa kupwa wasoee mali wametokea.
Aya, wacha basi mimi nikarudi chini nicheze.
Uende wapi tena? Onako huyu mtoto. Wewe paki hapa na mimi. Eh, ama fanya hivi Turufosa. Enda ingisa hizo viatu ziko nje ya mlango, ingisa ndani ya nyumba. Eh? Alafu funge milango zote, hata bangia kifuli hapo, chukua kifuli finyilia hapo kwa mlango. Alafu madirisha zote pia funga na usongeshe curtain. Wakikuja wakonge konge wapate mtu hakuna, na munyamaze ti kama maji ya mtungi.
Eh, nilijua tu mama na hiyo uoga yako. Ungengoja wafike.
Sasa unataka nilie? You are wasting time. Enda fanya vitu nimekwambia. Onako huyu mtoto. Yes.
Mother wa mine. Mama.
Ni nini wewe handi? Ah.
Mama, kukuita ni mbaya.
Niko busy, shida yako ni nini?
Shida yangu ni kutaka kujua umejikunja unafanya hapo nini mama?
Eh, onako huyu mtoto. Sinatafuta pesa.
Ah, mama.
Na si ndio natafuta pesa na Taribo Crush, eh? Enda kimbia mbio, enda kwa mama wa Mbilianga na mama Shiko. Uambie nimesema waende kwa linki yangu hapo juu. Waangalie hiyo linki iko hapo. Waingie watafute pesa kwa Taribo Crush, kimbia mbio.
Na mama, utanilipa fare ya kukimbia kwenda huko. Situmii mafuta.
Ai, hiyo tu ndio unataka. Nikiwin tu hivi na Taribo Crush na withdraw tu pap na ninakupatia hiyo 10 pop uende ubuy lingosi. Round hii lazima tuomoke na Taribo Crush.
Eh, mama. Oh, mambo kwanza mama.
Mzuri. Ni nini unakuja tu mbio hivyo na hema hema kama nguruwe imekaa kwa jua?
Mama, kwani mama Wambilianga nini? Anakuanga na nini? Na tumbo.
Ati tumbo? Kwani wewe una tumbo? Si kila mtu ako na tumbo.
Ah, ah, mama pia wewe. Si ushikenge tu rada. Shikanga rada mama. Nasema kwani alikwanga mjamzito?
Kwani wewe ndio umeona leo?
Mama, si unajuanga tu anakwanga kudumbwi kwa mtu. Kudumbwi kwa mtu kukubwa. Sasa amenona, alafu anavanga tu dera. Sasa mimi siwezi jua kama nini alikuwa na mjamzito.
Eh, sasa umejua pali ni hiyo.
Ameshaleta mgeni mama, kwa taarifa yako. Kama hujui, ameshaleta mgeni. Katoto kasupu kamzungu.
Ala. Kwani hizo visirani alikuwa nazo jana ilikuanga tu njia ya kutafuta vile analeta mgeni? Ehe, mimi hata sijajua. Mi nilikuwa nadhani ati hiyo kitu bado.
Kumbe imeshafika na mkeni ameshaingia. Wolo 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 wolo.
Ndo nakwambianga unakwanga tu nyuma kwa news kama koti ya Moi. Ona sasa trending ina trend na wewe ujui.
Uzuri Mungu alinibariki na redio ya damu. Yaani niko tu kwa nyumba lakini redio inatembea huko nje ikishika masignali huku na huku na inaniletea nusu pap free of charge.
Ehe. Hiyo redio mama, hiyo redio sasa pia inataka kamredio kamsaidizi, kamredio kadogo kamrembo kamsaidizi kama Mwambilianga.
Onako huyu mtoto. Hiyo ndio sababu imekupepa tu ulete mshene ati mama Mlianga ameleta kamredio kamsaitisi katoko ndio nakuja hapa kuniambia ati kamretio. Kamretio nini?
Si katoto karembo mama. Mama pia mimi sasa hata nataka sister. Mi nimechoka tu kuniitanga tu peke yangu. Turufosa, Turufosa, Turufosa leta hii. Turufosa fanya hii. Turufosa enda kwa duka. Turufosa osha vyombo. Turufosa ai mama. Mama leta tu sister pia anisaidiange.
Oh. Hata lengo na sababu ya kuleta hizo news ati mama Ambilianga ameleta mkeni haichakuwa ya maana sana kwako. Nimeona akili yako ulikuwa unataka kukucha kuniambia hapa tunataka sister. Eh? Kwa sababu hiyo tu ndio lengo mata mautui. Eh? Na sababu kuu ya wewe kukucha hapa kuniambia ati mama Ambilianga ameleta mkeni.
Kwa hivyo mama kumbe umeanza kushikanga rada haraka hivyo mama. Ni sister nataka mama. Mama fanya hivyo. Mama cheza kama wewe.
Ngoja hati ile siku papa yako ataleta hizo pesa, nitaenda kumununua supermarket mali wananunuliwanga.
Tena.
Emako baye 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 baye, mimi kwisha. Bani niliweka wapi hizi vitu? Nyasaye papa, sasa hii ni nini? Ama niliwacha ushako? Hapana, nilikucha naso. Turufosa. Turu. Hiyo ni kuitikia kani umejifunza?
Mama pole. Yes mama.
Nauliza zile vitu nilipewa ushako siko wapi?
Vitu gani mama?
Zile dawa za vihoho na fuyindi.
Ai, mama, hapo sasa mimi sijui.
Ujui sasa ache Turufosa na zilikuwa zimefungwako tu kwa karatasi na nikaweka hapa ndani. Kwani tukoko hapa na nani? Eh? Tukoko hapa na nani mwenye naweza pepa kitu alafu apeane ama sipote tu ifo ifo tu?
Mama. Sasa mimi dawa za nini? Za vihoho na hizo vuyindi yako. Nibebane nikipeleka wapi mama sasa?
Ati vuyindi yangu. Onako huyu mtoto vile ako na akili nusu kama kuku. Eh? Mimi nipepane na tawa kutoka Western ya vihoho na fuyindi nikuche ni wa protect. Kunini kwa hawa watu wenye wanawaangalianga na macho mbaya. Alafu unafika hapo na niambia ati vuyindi yangu. Eh? Hata una adabu.
Mama wewe angalia tu kunini kwa hizo bag vizuri. Na mama kweli si ungetutibia tu ushago ama ilikuwa ubebe hizo dawa zifike town ndo zifanye kazi?
Ilikuwa lazima sipande gari ndo sikuche sifanye kazi. Wacha kuniongezea yako hasira Turufosa. Eh? Kwani mimi sina macho ama sijui kutafuta ndio unasema ati ngenge ngenge ngenge. Toka uende ucheze kumbavu.
Ukweli inaumanga.
Kwani hizi ndo salamu za leo? Turufosa. Ni nini umekucha tu umekasirika, umefura mashafu ni kama mandazi za nini? Za kiturai.
Kwani mama wewe uone vile nafanana?
We? Turufosa. Umefanyaje uniform? Ebu ona hata vile viatu zinaka. Ona sokisi. Ulikuwa unachezea wapi kwa hii uchafu yote hii?
Mama sio kucheza. Si ni kuosha nini shule?
Ati kuosha shule. Kwani shule yenyu imekuwa shamba? Ona vile unakaa matope from up to town. Eh? Kwani shule yenyu imekuwako shamba tu ukae matope hivi?
Mama, si nilikukataza tu nisiende. Si nilikukataza tu siku za kwanza kwanza ni kuosha. Alafu shule yetu ilikuwa imefurika. Shule yetu si vile mvua ilinyesha, matope ziliingia kwa class, mvua maji. Si nilikuwa nimekukatazako tu mama.
Aki sijui walimu wengine wanatumiango blangata gani. Hiyo ni responsibility yenyu ama ya walimu kutafuta wafanyikazi wakuje waosheko hizo maclasses? Eh? Sasa nyinyi mnajiingiza kwa matope, mnaosha hizo matope za mafuriko. Aki kweli hao walimu.
Mama wewe unasema tu na hata glove tu, glove tu hii ya mkono ya kushika nayo hizo mauchafu hatukupewa. Hata tu kukanyaga ndani hatukupewa hata nini gumboot mama.
Kabolwa. Sasa vile uko hivi ulikuwa unashika hizo matope na mkono yako free free? Ulikuwa unashika na mkono empty?
Si ndio mama, si ndio?
Wale, hata ungekuwako umesimama hapo. Enda tu direct kwa washroom uoshe hizo mikono. Hata si mikono. Enda tu uoke na hizo ma uniform zote uwache huko ndani. Enda uoke.
Na ulinunua sabuni?
Enda uchukue kale kavyombo kalibaki pale ndani uoke nayo. Tutapata sabuni ingine jioni.
Mama, mama kuangako serious mama. Mama, mimi siogi na nini? Siogi na kipande. Hiyo uchafu yote tumeshika, hizo magerms. Hata hujui ni mauchafu aina gani. Mama, enda tu ununue Dettol.
Hizo pesa zote za Dettol soap umenipatiako. Onako huyu mtoto. Enda leta simu nitwangie huyo mwalimu wenyu mwenye aliwapatia kuosha hizo matope, hizo magerms. Awanunulie Dettol. Alafu atakata kwa school fees.
Mother wa mine. Mam.
Yo, umesharudi?
Eh, ndo kuingia mama. Umeshindaje?
Mimi nimeshindako tu vizuri.
Na Kalayo mam?
Kalayo pia ako sawa.
Na mama, anko amekupigiako simu?
Anko mgani?
Si Anko Shimanyula. Anko Shimanyula mama.
Ah, tangu lini Anko Shimanyula wako huyu anipigieko simu? Mimi hajanipigiako simu. Ilikuwa apige simu?
Si mama, anko alikuwa amesema ati nini, atanibaia vitabu shule zikifunguka.
Turufosa mwanange. Turufosa.
Yes mama.
Ni mara ngapi Turufosa nimekukataza? Mtegemea cha mvunguni sharti atakosa yote. Mtegemea inakuanga nini? Mtegemea cha nduguye hufa. Hufa amesimama ama. Ah, we pole uelewe. Nilikukataza mara mingi hapa. Wacha kutegemea sijui ati nani amesema, nani amesema. Ona sasa shule si imefunguliwa. Kupiga simu yenyewe hajapika. Vitabu zenyewe amenunua?
Sasa mama, nikose kutegemea na wewe hapa unaninunulia tu vitabu za 32 pages.
Uko na bahati? Uko na bahati sana nimekununuliako 32 pages. Sisi kitambo hata tulikuwako tunanunuliwa 12 pages. Unakoroga ndani omena, mavocado, nini, maharagwe, mahindi, yani una mix subject zote ndani ya hiyo kitabu ya 12 pages. Alafu wewe hapa nakununuliako 32, umekasirika mithili ya paka aliyenyeshewa.
Mama, nawe hakuna tu siku nitakwambia kitu, alafu ukose kuniambia ati wewe kitambo, nyinyi kitambo. Maisha ya kitambo ilipita mama. Sahii ni digital. Mama, grade 6, unafaa kuninunulia vitabu za 200 pages ama nini, 120. Sasa 32 mama, nitaandika siku ngapi kama haijaisha?
Si uko na papa yako?
Eh, mama, lakini...
Lakini nini? So wenda akununulie. Ni nini unanisumbua sumbua akili hapa?
Mama, si unajua tu vizuri huyo baba unanitumanga kwake ndio hata hawezi kuninunulia.
Kumbe pia wewe unajua. Kwa hivyo vumilia tu na hizo 32. Next time I will play my best. Good things comes slowly slowly.
Huyu mtoto pata na lalako na achui ni shule. Turufosa. Turu.
Eh, mama.
Amusha mwili hapo utachelewa kwenda shule.
Ai mama. Mama, kwani kumesha kucha?
Bado ni usiku. Amusha mwili hapo haraka.
Ai mama. Mama basi, acha tu nifunge macho hivi kidogo tu, alafu niamuke.
Turufosa, nimesema amkako hapo na sitarudia.
Ai mama. Mama, mama, hata wewe haunanga huruma. Mama basi nilale leo, alafu kesho niende kesho. Niende kesho mama, nitaamka mapema.
Nimesema sitarudia tena Turufosa. Nitakuinua hapo machuchu.
Mama, hata wewe saa ingine shikanga tu rada. Mama, hii wiki unanilazimisha tu kwenda shule, lakini hii wiki hatusomangi, kuosha tu, kupiga tu mastori, mara kufagia. Ai mama.
Hakuna rata nitashika. Wewe chiamusha hapo msima msima, enda pika mushene, fakia na wenzako. Mwatseba ye mwana uno. Onako huyu mtoto.
Mama, mother wa mine.
Yo.
Sijapata panga.
Hujapatako panga aje kwani?
Mama, kwani ilikuwa yetu?
Sio yetu, si nilikwambiako tu uende uombe.
Si ndio nakwambia mama, sijapata, sijapewa. Wamesema hakuna.
Ah, hiyo umenyimwako tu. Watu pia ni wachoyo na vitu. Sasa panga pia ni kitu ya kunyimako mutu. Na umeendako hapo kwa kina nani? Kwa kina Praxidis.
Eh, mama.
Huko pia uchapatako.
Eh, wamesema yao ilivunjika.
Ai, kwani ilifunjika aje? Panga pia ni kitu ya kufunjika tu ovyo ovyo kama nini, kama kijiti. Fandu vosi ni vemani, watu ni wachoyo hii dunia.
Mama wewe ujuangi, ujuiko tu vile walikuwa wanaongea. Hii vitu tu ya kuombaombanga mama. Hujui tu vile walikuwa wanasema.
Walikuwako wanasema nini?
Ati kazi yako tu ni nini kukaa tao na haununui vitu za kutumia ushago. Ati kazi yako tu ni kukaa tu tao na ukirudi ushago unaanza kuombaomba vitu. Ati hauna vitu za kutumia ushago.
Ni nani walikuwa wanasema kitu kama hiyo?
Si hao tu mali umenituma mama.
Ah, no problem. Okay, no problem. Well and good. Wacha hata pia mimi nitaenda ninunue vitu zangu alafu nikuje nazo ushago. Nipate mtu anakuja na miguu zimekonda kama sigara, ati anakuja kuniomba. Pia mimi nitawangoja tu na makamu bags zangu. Nitawangoja na mafiti bags zangu wataniona.
Lakini mama, ni ukweli, hata wewe nunuako tu vitu zako. Si kuombaomba tu kila kitu. Umebaki tu kuomba kijiko.
Nga nitakupasuako hiyo mapua yako. Toka hapa, onako huyu mtoto. Yewe, Mama Praki, Mama Praxidis. Ivane, nakuitako tu na unaenda. Sungengojako tu kwanza nikuulizeko kitu.
Mama wewe.
Nini sasa? Sasa wewe inakuhusu na nini? Si nimetakako tu kumuuliza kuhusu nani? Ule mama nani? Mama Franco. Tangu nikuje hapo ushago sijawahi muonako, eh? Ndio nimetaka tu kumuuliza alienda wapi. Ama pengine ni, wacha ninyamaseko tu. Mama Praki, jamani si ungengojako tu usimame nikuulize kitu. Ngoja kwanza nikae kitoko.
Mama wewe umeleta tu tabia za tao huku ushago. Mama, huku ushago utalimwa.
Kulimwa na nani? Kwani mimi ni shamba?
Mama.
Nini?
Mama, unaona tu huyo nini? Huyo Mama Praki unaita. Muulizeko tu chenye kilimfanyikia juzi kwake. Mama, mimi sikudanganyi, Mungu mmoja. Vile tulienda kucheza huko, hey, mama, chenye tuliona na macho hivi, muulizeko tu mwenyewe, atakwambia.
Na sasa wewe si ndio uko hapa uniambie tu, lazima niende nimuulizie. Nakwambianga mimi mushene, natakanga mushene fulifuli. Hizi za vitu mushene ndogo ndogo unaleta mimi sipendi. Tuko hapa na wewe. Si uniambie ni nini ilifanyika?
Mama, kwani tena imekuwa tu ya makasiriko? Si mwenyewe unajua kwa nini kwa huyo mama. Si uamuke tu na miguu zako Uende uone kama yuko ama nini, ama alienda. Angalie tu kama yuko ama hayuko.
Kwani imekuuma vile nimeita huyo mama? Ni nini nakuanga shida yako saa ingine wewe? Eh? Kwani umesikia hizi miguu zangu haziwezi nipeleka mpaka huko? Onako huyu mtoto.
Mama, mother wa mine.
Yo.
Ih, mama, na ni nini umekaa tu umejikunja nini, unakaa mwenye hauna furaha hivyo?
Nakwambia hii kichwa imebeba maneno mingi hata iko karibu kuburst. Iko karibu kupasuka. Eh? Stress yenye iko kwa hii kichwa. Unajua nini, Turufosa?
Sijui ko, mama.
Tulitumia school fees yako kukuchia ushako.
Eh, mama, school fees.
Hmm? Unajua vile serikali ilipeana ati sijui one week, 2 weeks off. Na mimi nami sijui ni ujinga ama nitaita nini. Confusion. Nikatumia hiyo confusion, tukatumia hiyo pesa ya school fees kukucha nayo ushako.
Hey, mama, sema tu ni wewe ulitumia, sio mimi. Sema wewe. Wacha kusema tulitumia ati tuli. Mama, ni wewe ulitumia. Hey, mimi siko hapo.
Nani amesema ni wewe? Saa zingine achanga tu hii mdomo yako ya pelepele kupayuka payuka maneno kama parrot. Hiyo akili yako inakimbia mbio kama gari za miraa za kutoka Meru. Nitakulima ngumi ya mapua. Nimesema ni wewe? Si nimesema nilitumia?
Eh, mama, pole. Mama, mimi nimesema tu vile ulikuwa unasema tuli. Pole mama.
Mama pole. Pole nani alikwambiako inakuanga dawa? Sikia Turufosa.
Eh, mama.
Mimi nimepanga hivi.
Eh.
Nataka niuse viatu zako pea moja.
We?
Nichukueko kanguo kakalayo kengine hapo pia kanakaanga kasuti hivi. Pia nikauze. Alafu mimi upande yangu nitachukua kale ka kibeti kangu pia nikauze. Tupate fare ya kurudi tao, Nairobi. Tukifika huko, hizi zingine tutageragerania, tutajua vile tutafikisi hiyo mambo na school fees.
Eh, mama, zangu hapana. Heri uuze tu zako na kalayo. Kwa sababu mama, mimi kitambo uninunulie tu tena viatu kama hizo, nitakuwa nimeimba. Mama, zangu usiguze.
Eh, nitauza. Ni wewe unasinunuanga? Onako huyu mtoto. Turufosa.
Yes, mama.
Turufosa.
Yeah, mama. Si ndio huyu mimi?
Nileteeko hiyo mawe ya kusukua mguu, nachelewa.
Ih, mnaenda wapi mama kwani?
Ah, wewe leta mawe, wacha maswali mingi kama watu wa census. Si tunaenda pale kwa ile mazishi ya nani? Ya yule mupapa alikufa pale ng'ambo.
Eh, mama na kukula. Mama, yani hakuna hata nini inaweza kupita. Sherehe unaenda, buswiti unaenda. Hata hii mazishi pia najua tu ni kukula inawapeleka.
Uko na akili ingine ama ni tu akili yako ndogo yenye unafikiria hivyo? Mimi kuenda matanga si ati naendanga kukula. Kwanza hata kitu inanipeleka huko. Ndio kwa maana unaona nang'ang'ania mapema. Amuka kwanza hapo ende uangalie kama ule mama nani. Mama nani kama amemaliza, ule wa pale, ule jirani wa pale kando ya sub chief. Ende umuulize kama amemaliza tuende mapema. Mimi kitu inanipelekanga huko ni kusikiako tu hiyo ushuhuda, hiyo buloli. Ndio kitu inanipelekanga mapema kwa matanga. Kwani lazima nikule huko?
Mama, leo ndio naonako tu ati mnaenda mapema. Nyinyi mnapendanga tu kwenda kukula huko. Hakuna kitu ingine mama. Ni mama mgani huyo mama unasema niende nikuitie? Ama mamake nani? Mamake Otis?
Eh, huyo mama Otis hapo kando ya sub chief, ende umwambie tunachelewa hata.
Sawa mama, wacha nikimbie tu mbio niende.
Ona Turufosa.
Yes, mama.
Nisongeshe kwanza hizo nguo zangu, ndio hizo hapo chini. Nisongeshe hapa kwanza.
Hizi mama?
Eh, rusha hapa. Ah. Sasa hii ni nini unafanyako kweli, Turufosa?
Gai mama, pole.
Nye, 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 nye. Sasa nguo zenye napangako tu kuvaa nikiendako kweli huko, Turufosa, ndio zenye unarusha kwa maji. Aki kweli sasa umefanya nini? Amuka peleke hizo miguu zako, ambie huyo mwanamke siendi. Sasa hiyo chakula imenipitako tu kweli hivi. Kumpafu. Turufosa.
Eh, mama.
Kwani bado hujamaliza, umeenda kukuniako ruhoba?
Eh, mama. Si Ndio nimeingia tu nini kwa choo saa hii.
Fanya haraka, kwani ni usi unatoa? Mimi nisita kungojea hapa mara mingi. Pia mimi nataka kuingia kwa choo.
Mama wewe sini mtu mkubwa, siingie tu hata kwa msitu.
Kwani waliandika wapi ati mtu mkubwa ndo anafaa kuachilia msiko kwa msitu? Wewe kwanza ni mtoto mdogo. Watoto wadogo hata mnafaa kuchimba shimo pale kwa shamba. Toka nje ndo umalizie pale kwa shamba. Mimi nataka kuingia.
Mama basi nipatie tishu.
Tishu gani?
Si tishu mama, ya kwenda kwa choo.
Wewe vile ulichua wanaingianga na tishu kwa choo, ulikuwa wapi kuingia nayo?
Mama wewe nipe tishu.
Aya, ngojea basi. Shika ndio hii.
Matawi mama.
Nini? Hizo ndo tishu za ushako, onako huyu mtoto.
Mama ni nini? Ni nini umejikunja na umejishika tu hivyo? Wewe ni mgonjwa?
Hapana. Si mimi niko tu sawa.
Hapana mama. Mama nini? Ukwangi hivyo. Ukijikunja tu hivyo na unyamaze. Kuna kitu inakwanga inakusumbua akili.
Ni mambo tu na shule ndo inanikula akili, na jaribu kufikiria, na shikako 1 na wacha 2, na shika 2 na wacha 3, na shika 3 na ruti 1, lakini pato sioni ikishika mita.
Ai, mama hapo umenichanganya. Tunashika 1, unaacha 2, unashika sijui mara 3, unarudi 1. Ai, mama kwa nini nini?
Wewe pia ndio ushiki rata. Na vile unashindanga kusema ati mimi ndio sishikangi rata. Yaani namaanisha vile unarudi shule, vitu zenye walikuandikia ndo zinanipatia yako hapa sikreto. Niko na sikreto mingi sana.
Sikireto?
Yaani umesikia nimesema nini? Si nimesema nakulwa na sikreto kwa akili.
Mama stress. Sema stress mama. Sio ati nini skreto.
Hiyo yenye umesema hiyo situ nini? Hiyo yenye umesema inanimaliza.
Na mama, sini tu vitu kidogo zenye waliandika.
Wewe kwako ni kitoko kwa sababu hujui vile pesa zinaumisanga watu akili. Hizi vitu zote zenye wameandika hapa, unadhani zitanunuliwa na mawe ama makaratasi?
Borako tu mama. Mimi niende na kila kitu yenye ticha alisema.
Wacha kunipanda kwa akili wewe. Wewe unadhani pesa zinaokotwanga? Sasa wakiandika hapa ati come with 10 tissues. 10 tissues na hapa kwa nyumba tunatumianga tishu moja karibu mwezi mzima. Unaniambia ati unaenda kwa shule na tishu 10. Mara wanaandika 12 manila papers. Upeleke wapi manila papers 12? Kwani mnaenda kufungua workshop?
Ai mama. Mama wewe saa ingine pia unapendanga tu kucomplain.
Na complain iko kitu yenye na make iko sense. Hata hao walimu wenyu wanafako kufikiria. Manila paper 12 tamu msimu na muko watoto karibu 70 kwa klasi moja. Mupeleke manila 12 kila mtoto. Hiyo si ni karibu manila karibu 800 huko. Munataka kufungua biashara manila paper kwa shule badala ya kusoma.
Mama shauri yako. Wewe peleka tu hizo zenye unasema hata kama ni moja. Na borake nikifukuzwa mimi najirudisha tu hapa home.
Na si unarudi? Kwani ulikuwako unataka kujirudisha kwa toilet? Onako huyu mtoto. Tu, tu, wi. Turufosa.
Mama.
Tu. Hey, Turufosa.
Mama.
Hii ni nini iko hapa ndani?
Mama ni nini? Nini?
Hey.
Ni nini?
Wacha kuna nakira ni chip. Ni nini unashinda hapo nini? Nakuuliza hii si ile energy drink yangu niliweka hapa ndani.
Mama si ulikunywa yote?
Ati nilikunywa yote?
Na si ndio mama?
Kwani hii ni kani? Si mimi nadhani ati pengine nilikunywa na nikawacha tena chupa ingine ikiwa hapa na energy drink. Ama hii ni nini iko hapa ndani? Kwa sababu hata ionji kama energy drink. Ndio nimekuita nikuulize hii ni nini?
Mama, hiyo sio energy drink.
Turufosa, nakuuliza mara ya mwisho. Kwa sababu hakuna mtu mwingine hapa mwenye anajua hii ni nini. Turufosa, hii ni nini?
Mama ni nini? Mama. Mama ni masusu.
Hey! Nyasaye wanje. Jesus. Oh, Papa wechimbabasi, God of Nazareth. Turufosa.
Mama.
Nimekunywa makojo. Makojo ya nani Turufosa?
Mama yangu, nilikaza usiku, nikaogopa kukuamsha, nikasusu hapo ndani.
Hey!
Mama, mam, mama ni wewe unatumanga akina Manu pegs.
Hey! Ati akina Manu Pegs.
Mama, ati wewe ndio unatumanga akina Manu pegs, ati watafute mapegs, alafu wakulete na unawalipa, unawapatia pesa.
Mimi.
Mama wewe.
Onako huyu mtoto. Sasa mimi nituma akina Manu Pegs, akili yangu na kichwa yangu ni msuri.
Mama, hivyo ndio vile nimesikia wakisema kwa sababu akina Manu wamepatikana wakitoa pegs kwa nguo za mtu. Alafu akaulizwa akasema ati wewe ndio uliwapatia biashara.
Eh? Ati mimi.
Na si ndio mama, wamesema ni wewe.
Sasa biashara ya nini?
Ya kuokota pegs wakikuletea na wewe unawapatia ati pesa.
Mimi msinilete hiyo mchezo yenyu. Mimi niko na pegs zangu hapa. Sijatuma mtoto wa mtu kwenda kuokota pegs kuniletea. Kama wao wako na ukora sao, mimi wasiniletee.
Shauri mama. Mimi bora nimesikia wakisema hivyo. Sasa huyo mbaba amempeleka kwa mamake, alafu ati ndo wapande huku juu wakuja wakuulize.
Wacha wajaribu kupandisha hizo mikusao huku juu ndo watajua mimi ni Mluhya. Mimi sichesangi ovyo ovyo na watoto wa watu ama mabibi za watu. Eh? Yeye akienda kuipa mapegs pengine apelekee mamake, asijaribu kuniharibia jina anasema ati mama Turufosa ndo amenituma. Wacha wajaribu kupanda huku juu. Nitawakonganisha hizo vichwa zao kwa ukuta mpaka wataniheshimu, wataniheshimu.
Mama, pengine akina Manu walishawahi kuletea pegs na wewe ukawapatia nini? Ukawapatia pesa. Sasa walidhani ati bado mboka iko. Walidhani bado wakikuletea utawapatia.
Na wewe fungangako hiyo mdomo yako na kielele ya mehe mehe mingi hapa na pale. Sasa zile vitu za kitambo ndio unasema sai. Eh? Wacha wajaribu kupanda hapa alafu fungue mdomo uongee. Nitakulimanisha na nikufunje hiyo mapua yako.
Na mama, mimi si vile Manu alisema ati anakuletea, mimi nikasema huko chini. Si nilisema ati walishawahi kuletea ukawapatia pesa.
Hey! Turufosa. Onako huyu mtoto.
Tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 200,000. Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5.
Ah, kweli?
We?
Na ama mnyama yeyote.
Ati ukiumizwa na ndovu unalipwa?
Na pale mbele hapo katikati mwananchi akiumizwa na ndovu tumeweka graduation.
Ah, wewe tulia kwanza. Peleka mambo pole pole. Hii pesa lazima tukule.
Ingine watalipwa milioni 3, ingine milioni 2, kama amekuumiza zaidi tunapigisha milioni 4. Bora hujasafiri kwenda ile safari ya mbele ya kwenda mbali. Bora bado uko area tunakushughulikia.
Hii mama lazima tupeleke tu mtu agongwe. Hey, lazima mama tuomoke na hii pesa. Ama aje mama?
Kumbe unajua. Nataka ni sweet talk papa yako. Akuje tumupeleke aende akongwe tulipwe.
Ati daddy mama.
Na si ndio papa yako?
Mama, kwa daddy. Mama hapo mimi nakuwekana. Wewe fanya tu hiyo peke yako. Siku utapelekwa kwa koti, mimi sitakuwepo. Mimi mama sitakuwepo. Kwa daddy hapana.
Tunapata pesa za bure alafu hutaki tuomoke. Onako sasa.
Mama, hapana. Kama ni kuomoka tu kwa hiyo pesa, wewe fanya tu peke yako mama. Mimi bado ugali ni tamu. Ugali bado ni tamu mama. Sitaki kwenda nini kotini.
Ukali ni tamu kwani kwangu umesikiangi na kwanga maembe mbichi? Kwani mnani mwingine ulikuwa unadhani tunaweza mfanyia hivyo? Onako huyu mtoto. Toka hapa enda cheza. Mission failed. Kombafu. Turufosa. Turu.
Mama.
Ebuko nilete hiyo ginene. Nini? Angalia hapo juu ya nini? Turufosa.
Mama niko hapa. Nilete nini? Nilete nini hiyo?
Nataka uende uniletee nini pale juu. Nini yo? Kwani we bado hujatoamo hiyo nguo?
Enda toa nguo ya safari. Enda toa hiyo nguo haraka.
Ai mama. Mama, sasa nitavaa nguo gani?
Kwani hakuna hako nguo ingine unaweza vaa huko ndani apart from this one? Eh? Enda tafuta nguo ingine uvae, wacha mchezo.
Kweli mama. Mama, ile ingine si ililaruka huku karibu na kinyambisi. Alafu hiyo ingine ilitokana nini? Mafungo. Haijifungi, inaachilia tu mwili. Alafu kuna ile yenye ulisema tutashikanisha blada ndo initoshe kiuno mama.
Enda chukua hiyo yenye unasema inaangusha kiuno. Tafuta ile mshipili kwanga ya papa yako pale chini ya kitanda. Funga nayo alafu uvae.
Eh, mama kweli. Mshipi ya dadi.
Na si ndio? Kwani ulikuwa unataka kuchukua ya nani? Enda jitungilie hiyo nguo na ufungemo hiyo mshipi ukucha hapa uone vile utakuwa smart.
Basi heri nibaki tu hivyo hata bila nguo mama.
Eh, onako huyu mtoto. Na siko wapi senye ulikuwako umevaa jana?
Mama sasa si ni nguo chafu. Si nilitoa mama, ni chafu.
Na umetekiko shawa kweli?
Bado mama.
Aya, enda vaa hizo nguo, enda rudia kuvaa hizo nguo. Kwa sababu pia wewe bado ni mchafu. Kitambo uoge, zile zenye nilifua zitakuwa zimekauka.
Eh, Jesus. Mother wa mine. Mama.
Yo.
Mama. Hey.
Ni nini kwani? Mbona unakucha hivyo mbio karibu hata ufunje mapua?
Mama, huku nje si kuzuri. Kumedhoka.
Kumedhoka na nini handi? What is not happening?
Mama, bibi yake Ateka ameleta wazee wa nyumba kumi na nini na chief wako hapo chini.
Bibi yake Ateka?
Eh, mama, bibi yake Ateka, mamake Muthoni.
Ameleta wazee wa nyumba kumi na chief.
Na si ndio mama, wazee wa nyumba kumi na chief. Mama, na ujue kwa hiyo mambo hata wewe uko kwa mix kwa sababu nimesikia wakikutaja.
Eh, kabolwa. Sasa mimi nilifanya nini?
Mama, badala utafute vile unajificha, wewe bado unaulizia ati ulifanya nini. Na mwenyewe unajuanga tu story mnapiganga na mama Ambilianga, mama Manu na mama nani, mama Shiko.
Eh, kweli Turufosa, ukoko serious?
Mama, mimi nishawahi kwambia kitu ya uongo? Niko serious mama. Endelea tu kukaa hapo hata dakika 5 ziishe, uone kama utafikiwa.
Na wamekuulizia yako ati niko?
Hakuna mtu ameniulizia mama. Mimi nimeona tu mama Mbilianga akishikwa, mama Manu akishikwa na mama Shiko akishikwa. Nikajua tu mama hawezi kosa hapo. Lazima uko kwa hiyo mix. Ndio kwa maana nimetoroka mbio nikuje nikuambie kabla ufikiwe.
Sasa Turufosa mama, tufanye hivi. Nataka nijifiche, eh? Na wakikuja kukuulizia ati mama yako ako wapi, Turufosa sema si yuko. Sema tu mama alitoka asubuhi akaenda kibarua, bado hajarudi.
Mama sasa, hata ukijificha saa hii, utajifichanga tu nini? Utajifichanga tu siku zote.
Hapana, sinajificha leo tu.
Eh, mama wewe, heri tu ujipeleke hiyo maneno iishe.
Sasa kweli mbona nilijihusisha na hawa watu kwa hiyo mushene? Si heri hata ningejikalisha peke yangu.
Lakini mama, hata nyinyi mumezidi. Hiyo tu ndio dawa yenu.
Eh, onako huyu mtoto. Eh, Turufosa.
Yes, mama.
Look at there. Is that our pastor?
Which one, mama?
Ah, see that person with a yellow suit. You mean you don't see him?
Aya, kweli mama ni yeye. Eh, is our pastor mama.
Woi, I am finished. And today I did not go to the church. So I want to cover myself. Don't say that I am here.
Leave alone going to church, mama. You also have a skinny tight.
Close that your big mouth. Just focus. Eh? Don't look at me. Look at them. I don't want them to know that I am here.
Mama and you. When I look at them, they will know we are here. Si ndio watajua ati tuko hapa. Better, heri, I just face this side.
Which side?
See this side, mama. I just look there. We don't look at them.
Then we pretend that we did not see anybody. Yes, we pretend that hatujaona mtu.
And close your mouth. Don't try to talk. They will know that we are here. Unanisikiako Turufosa?
Yes, mama.
Ufunge hiyo mdomo, usijaribu hata kutoa sauti. Watajua tuko hapa.
Na mama, how shall we know that they have passed and gone? Tutajuaje ati wameshapita wameenda?
Why? The reason being what?
See, mama, me, I am facing this side. Aya, you are facing that side. And they are passing behind. So wanapita nyuma.
Stop shouting. Ongeanga pole pole. You will be peeping. Utakuwa unachungulia uone kama wameshapita.
Aya mama, they are coming. Face that side. I also face this side. Don't talk.
Even you don't talk. Just use your eyes.
Okay mama, they are moving closer. Wanakaribia.
Stop looking them too much. Wacha kuangalia tu hivyo sana. I've told you people small small.
Okay mama, speak slowly. Ongea pole pole. Ndio hao wamefika hapa nyuma yetu, but they are really looking at you. Wanakuangalia ni kama wamekushuku.
I have not told you to speak. Sijakwambiako uongee. I have just told you to peep until they pass, then you tell me.
Sorry mama, I was just giving you update.
Turufosa, si unyamaseko kwanza wa watu wapite. Just keep quiet until they go. Why are you still talking?
But mama, they are really looking at you.
You step down. Kanyagia, unatakako sasa nifanye nini? Let them look, they will just pass and go.
Mama, I want you to see how they are just looking at you. Hebu jaribu tu kuangalia uone vile wanakuangalia.
Now you want them to see my face and I am hiding.
You time them mama, when they don't see you, then you check.
Let me look them and see.